Lazima tugodhe Kasongo. Atuambie pesa zetu aliamua kupatiana kwa nini kwa hizi kanisa. Hii pesa zetu unaamua kuzitumia venye unataka na pesa zinapotea kila siku mchana. Hiyo kanisa tuko na maandamano Sunday huko. Tunaenda kuichoma. Hiyo ndio njia yenye tunaangalia Sunday. Itakuwa inawaka kirerembe huko. Wao ukizeganga kwenyu Sugoi. Utuambie pesa zetu unaweza kumanage aje kuiba hizo mukuchu unaziweka kwa mfuko wako uende upatie Panchule. Panchule unaona venye tumemchokoza kwa menje daily. Tumemchokoza kwa hiyo menje. Dokre hakuna mse mwenye anatusaidia kuweka, ni sisi wenyewe. Na huu Panchule ni lazima angalie njia kwa Murang'a. Azege kwao. Tunamuonesha na kuchoma hiyo kanisa. Juu maisha imekuwa ngumu, yeye anaitikia kuchukua mukuchu aweke kwa mfuko yake. Yeye hajui maisha venye iko. Yeye anaona kanisa za Catholic zinakata hizo mukuchu, yeye anataka aziweke kwa mfuko yake. Yeye ajifaidi na tumbo yake. Yeye hajui maisha yake venye iko. Yeye hajui venye maisha huu mraia iko. Kuna watoto wanasomea chini ya nini ya muti. Hakuna maisha mzuri ya watoto wako nao. Enda Garissa. Na huyu mtu ako na pesa anaweza ikula venye anataka. Anaona ipeleke mapanchule. Hizo ndio vitu zenye anafikiria. Na tumekuambia hii finance bill yenye bado unataka kuleta, ndio mnataka kutoa nani? Ndindi Nyoro. Juu Ndindi Nyoro amekataa juu ya hii mambo hizi finance bill. Ndio mnataka kumuondoa. Simameni na raia venye kuko. Finance bill mnataka kuleta ile ngumu. Mjishughulikie na mkuchu zenyu mkule mweke kwa tumbo. Ndio mnaona mnazichukua mnapelekea mapanchule ndio wanyamaze. Ndio mapanchule wanyamaze. Ndindi Nyoro ameamua kuongea ukweli. Ndindi Nyoro ajaribu kuguzwa. Ajaribu kuguzwa. Majenzi watawasalimia usiku na mchana. Mtakuwa mkigodhwa kugodhwa. Hakuna story nyingine tutakuwa tukiongea. Kuwagodha kuwagodha. Kuanzia na hiyo vampire kumalizia na hiyo kikaragosi yake. Hakuna story zingine tutakuwa tukiongea. Mtakuwa mkizega, mwingine Sugoi, mwingine Meru. Hakuna mambo tutakuwa tukiongea. Hiyo kikaragosi iangalie Meru, ingine iangalie nini. Tutakuwa tukiwagodha hivyo. Daily na daily. Venye tumesalimia pasta ndio tutakuwa tukikugodha hivyo. Pasta unaona tumesalimia mpaka mpoa wake. Mpaka mpango wake wa kando tulikuwa tukiwasalimia wote. Hakuna mtu mwenye tulikuwa tunaacha nyuma. Kwa hivyo kitu yenye tunakuambia Kasongo ama vampire, tunakuambia shughulikia mraia. Mraia hakuna ati haja ingine inataka, ni mkuchu zao, wacha kupatiana kwa kanisa promise yenye ulipatiana. Wao umeanza kupeleka mkuchu zetu, lakini watu maisha yao hutaki kujua. Watoto wanalala njaa, wenye wako Garissa, wenye wako Marsabit, wanalala chini ya miti, wasomi venye inafaa, lakini wewe haja yako ni upatiane tu pesa kupatiana. Mkuchu zetu upatiane kupatiana. Tumbo yako uende uishughulikie venye iko. Maisha imekuwa hard venye ifai. Na ni maisha imekuwa hard juu yako Kasongo. Kasongo hautaki kujua maisha yetu venye iko. Saizi life unaendelea kuipandisha. Finance bill ndio inakuja sasa. Tunakuambia ifanyie venye hujaifanyia hiyo State House tunakuja. Ipandishe kabisa. Hiyo State House tutakuwa tunakuja ukizega. Utakuwa ukizega kwenyu Sugoi tukikugodha. Hakuna mambo ingine tutaongea na wewe. Hakuna kunego venye tulinego na wewe ex. Tulinego na wewe ex tukatosheka. Tunakuambia utakuwa ukizega. Na itoka ugodha tena. Na sita kuna huo wewe ni nani? Na namba yangu ni 0798 042504. Tumechoka na maisha yako. Tumechoka na wewe. Raia hapa hivi imechoka. Raia maisha yao imekuwa hard. Maisha yao mkuchu zao zinakatwa, lakini kuna mtu anataka kuzifaidisha nazo. Hizo nyumba uliwaambia ni affordable houses, lakini hizo affordable houses hutaki kushughulikia. Ni pesa zao uzikate ukiziweka kwa tumbo yako. Wewe unakata tu ukiziweka. Isha umewadanganya inafanya kazi. Kumbe Isha iko under mtu mwingine. Kuna mtu ana deal na Isha. Si gava ina deal nayo. Na ni pesa zako uvenye umeibia hawa raia. Umewaibia umeziweka kwa tumbo yako. Ndio unaenda kuwadanganya ati inafanya kazi. Inafanya kazi wapi Isha? Haifanyi, imerudishwa kwa Adani.
Adani ndio inashughulika na isha. Adani haja yao ni turegister, wachukue mkuchu wetu waweke kwa nini yao, wajifinance nazo. Na hii Adani ni wewe Ruto, we Kasongo, we vampire. Wewe ndio kila kitu kwa hii Adani. Adani ulitudanganya ameenda, hajaenda, umemweka kwa SHA ndani. Umemweka ndani ya SHA. Umemweka ndani ya SHA, maisha imekuwa ngumu juu ya hiyo. Naitwa Kagikuyu Godha tena.
The Lion in short wananiita hatu. Mimi nashangaa na watu wengine hapo wanasema ati sisi tunasema Ruto bila kumi bila break. Sisi tuko kwa serikali na sisi tumeenda mahali hatutapanguza machozi tena. Hiyo mkae mkijua. Hiyo mkae mkijua hivyo. Na ndio kwa maana unapata sisi tumesimama ngangari, tumetukanwa hapa mabachela kwa sababu ya Ruto, tumetukanwa ati sisi tunakufa njaa kwa sababu ya Ruto, ati tumetukanwa ati sisi tumekonda kwa sababu ya Ruto. Hiyo yote ni maneno yenye ni upepo. Wacha niwaambie. Na hii kitu nataka niambie Gachagua. Gachagua alikuwa anasema kitu inaitwa Gema. Na wacha nikuambie Gachagua, kama unataka wana Nairobi waanze kupigana, endelea kuchochea wana Nairobi. Unajaribu kusema mambo na Gema. Nairobi ni metropolitan. Nairobi tunakaa makabila na hatutaki mchochezi kama Gachagua. Unakuja kutuchochea kama nani? Wewe ni mtu unataka, wewe furaha yako unataka watu wapigane, damu imwagike, ndo uchukue serikali kwa mlango wa nyuma. Na hiyo tunakuambia Gachagua, ng'oo, ulishatolewa kwa serikali na itabaki ni hivyo ni hivyo. Kwa hivyo mimi kitu mimi nataka niseme hivi, hii mambo inaitwa Gema. Sisi tunakuambia Gachagua, na ninakuambia nikiwa hapa Jacaranda, Gachagua, either utakuwa home arrested ama utapelekwa Kamiti. Na hiyo ni kitu ninakuambia, na nasema Mheshimiwa Rais Ruto, huyu mtu astahili kutembea. Huyu mtu anakuja kugonganisha Wakenya. Huyu mtu ni mkabila. Huyu mtu ambaye ni Gachagua, wameshikana Martha Karua. Martha Karua ukiangalia ana roho nyeusi. Ukiangalia hizi hawa viongozi, si viongozi hawa, wanataka kuja kuchochea Wakenya. Na hii party wamekuja kuiweka. Tunasema hivi, Wakenya tumefunguka macho na hatutafuata uchochezi wa Gachagua. Anaitwa pasta wa kuhubiri kanisa kwa makanisa. Wacha niseme hivi, ile kitu nataka nimalizie Mr. Speaker. Mimi nataka niulize mapasta, kama wewe ni pasta, fanya upasta. Wacha kukuja kwa siasa. Na kama upasta imekushinda, karibu kwa siasa tuko. Tutakupanga. Tutakupanga. Haitakuwa ati pasta yeye anaenda kupiga siasa. Unapigia siasa nani? Kama mwingine Robert Alai ati anakuja kuchora notes za kukuja kuanza kunini? Ana nini Ruto? Unaambia Ruto kama nani? Wewe ni pastor ama ni nini? Tunakuambia Robert Alai, wewe ni pastor lakini hautaguza Ruto. Tunakuambia Robert Alai, fanya ya upasta bwana. Wacha kufanya siasa. We are telling you, tunakukujia.